Hakuna mwili utatoka. Hakuna kabisa. Tulikubaliana kwa yani, sijui anaitwa nani, nimemsahau jina kidogo. Ase dokta.
Miaka 29 umekapotea hivi, sura zinabadilika.
Ile picha za
Hata sisi tuna mtoto wetu, tuna uchungu na tumetembea miezi miwili na nusu. Kwa nini wasiseme? Usibishane na mtu, wewe unajua ulizaa, kipimo kitaonesha. Kama anasema mtoto amefanana na yeye, yule ni kaka yake, pia yule amchukue ni wa kwake. Sisi tunataka kipimo, waweze wakatubabaisha hapa. Mahakamani wamekubali. Miezi miwili tunakanyaga, kwani sisi tungeng'ang'ania maiti kama ituhusu? Tuna uchungu wetu. Picha zenyewe zinaonesha mpaka polisi, kila kitu zinaonekana. Leo tumetia saini, mnakuja kuleta ubishi.
Tambua mwanangu kama jina Richard. Baada mimi kuja kutambulisha kwamba tayari mwanangu kashauawa, mimi nilikuja hapa na kuomba kwamba nionyeshe mwanangu. Kufunua sura ya mtoto wangu nikamuona, kwa maana ana alama yake moja, jino moja.
Utulie.
Hebu kidogo wangezima.
Huyu mtoto wangu alifariki tarehe 16 mwezi wa 6, akazikwa kwa mazingira ya kutatanisha ambayo ndio huyo hapa tarehe 25 mwezi wa 6. Nilikuja kupata taarifa, nimepata wiki mbili zilizopita. Wiki mbili zilizopita nikaanza kuprocess ya kwenda polisi, hospitali, magereza, nikamkosa. Nilipomkosa nikaja nikatulia kidogo, tukapigia simu kwamba imebahatika kwamba Jackson amefariki ila ametupwa mtaroni. Nikafuatilia kufuatilia polisi, tukamwambia mbona mtu alishakufa. Alishakufa tarehe 16 nani, tarehe 16 mwezi wa 6 na amezikwa sehemu ambayo inaitwa Dungi, Kindi Dungi. Tunaambiwa kwamba leo mchukua huyo ni baba yake. Nikamwambia sio. Katika upelelezi wa polisi nilivyo kupambana mpaka huyu baba akaja akachukuliwa akaletwa pale kituoni na kuhojiwa maswali na kusema kweli nimekuta jina Jackson Joseph. Jackson Joseph ndiye kaja akachukua mwili wa mtu. Katoka mpaka alipokufa kara amepigwa pasi mota na afande. Alipopigwa pasi mota na afande akatuonyesha hiyo picha kwa OCD mpelelezi. Na sisi tukatoa picha zetu mpaka za kwenye simu. Hivyo ikaendelea mpaka kufuatilia mpaka kuja kukuta ndo amezikwa huku. Tukaja Jumapili kwa ajili ya kufukua, wakakataa. Ndio tukaenda mpaka mahakamani leo. Nikaambiwa mbona kibali kimeshatoka, nendeni basi mkafukue ili mwili uletwe uje upimwe nini DNA. Ndio tumekuja tena kama leo ndio vurugu kama hizi.
Tulienda familia nzima, mama, familia, tukaenda kwa hakiki. Tulivyoenda kwa hakiki tukaambia na polisi kwamba sawa, ni mwili wenu, hebu tutumie sheria ndogo ndogo za kujua kama ni mwili wenu. Sheria za polisi, tukaanza polisi, tukarudi Mawenzi, tukamhifadhi mtu wetu sehemu husika kama sanduku la. Tulicheki mtoto wetu tukamuona kwa sura, kwa sababu alikuwa hajaharibika. Alafu tukamcheki kwa sababu kuna jino lake lilikuwa limepevuka kidogo, kuna mguu wake, kwenye mguu tukawa na uhakika mguu wake ulikuwa kidogo tunaujua ulivyo sehemu husika. Basi sisi tukahakiki kama ni mwenzetu, kucha, mikono, mdomo, sura, tukahakiki ni mwenzetu.
Taarifa kufika Mawenzi pale mochwari, tulionyeshwa mwili wa marehemu. Niliweza kumtambua mtoto wangu kuanzia usoni mpaka miguuni na alama ya pengo ambalo alikuwa nalo tangu mwanzo,
Labda kingine ambacho kiliwatambulisha kama ni mtoto wenu.
na alama ya kichwani pia alikuwa nayo. Kwa ujumla kabisa, nilivyomcheki mimi, mtu hawezi kumsahau mtoto wake. Nilimtambua kabisa kwamba ni yeye. Sasa sisi kama serikali itakuwa imeshaingilia kati, sisi hatuna kipingamizi, wao wachukue tu, aenda akapime, endapo atakuwa ni wa kwetu ataturudishia.
Nilifuatilia polisi kwa muda mrefu sana. Kufuatilia polisi, kaambiwa kwa kweli mtoto huyu amezikwa sehemu inaitwa Kindi Dungi. Tukafuatilia mpaka tukapata muamala wa kwenda kufukua mwili wa marehemu. Tukauleta mochwari KCMC. Tumefikisha mochwari KCMC, tukaja tukatolewa vipimo. Tumetolewa vipimo vikaenda kupimwa, tukawa tunasubiri majibu.
Nisubiri majibu, ndo tukapigiwa simu jana ambapo tuje leo. Ndo tumekuja leo, ndo tukasomea ukurasa, kaonekana majibu mtoto ni wa kwangu. Kwa hiyo muamala wa kuzika tunazika Jumatatu. Ilikuwa mwezi wa 5, nilikuwa siishi naye, alikuwa anaishi kwa mamake mkubwa huku mjini huku. Kwa hiyo alikuwa anakuja kunisalimia, anaondoka. Anakuja kunisalimia, anaondoka. Kwa hiyo mimi niliachana naye mwezi wa 5. Sikumbuki ilikuwa ni tarehe ngapi, lakini mwezi wa 5 ndo niliachana na mtoto wangu. Nilikuja kusikia tarehe 16 hiyo. Kwanza sikusikia tarehe 16, alikuwa tarehe 16. Ila sasa kuja kupata taarifa mimi ni muda ulikuwa umeshaisha. Nilikuwa kwenye mwezi wa 7 ndio kupata taarifa mimi. Ndio tukaanza kufuatilia sasa. Pata taarifa ameuawa, ametupwa mtaroni. Mwanangu Jackson Joseph atazikwa Jumatatu. Msitu wa Tembo.
Mjukuu wangu alipata kifo ambacho sisi hatukuweza kupata taarifa kwa wakati. Baada tulivyokuja kuanza kupata kusikia sikia kwa watu kwamba yule kijana Jackson amefariki, tukaanza kufuatilia mpaka tukafika kituo cha polisi. Baada ya kituo cha polisi, kwanza tunawashukuru kituo cha polisi cha Moshi, wamefanya kazi kubwa mno, wametupa ushirikiano mpaka tukafika huko, wakapata polisi mmoja akadai kwamba yeye alifika Mawenzi, akawa wale wazazi wakasema ni mtoto wao, lakini baadaye kumbe si mtoto wao, wakaenda wakamzika huko Kibosho Kindu huko. Tukafuatilia na polisi mara ya kwanza wakawa wameleta shida, hawakuhitaji yule mtoto afukuliwe, lakini kutokana na ushirikiano wa polisi tulirudi tena kesho yake na polisi wakafanya ushirikiano mkubwa mpaka tukaweza akafukuliwa yule mtoto mjukuu wangu, tukamleta hospitali ya KCMC. Baada ya kumleta hospitali ya KCMC, kesho yake tukarudi tena sisi, wakatusomea majibu kutoka kwenye Wizara ya Afya kwamba mtoto huyo ni wa Agnes Jackson Joseph, tayari ni mtoto wetu, na hapa sasa tuko kwenye maandalizi ya kumzika mtoto huyo Jackson siku ya Jumatatu ndipo tutakapopewa mwili, na polisi wametuambia tufike watupe barua kwa kibali rasmi ili tuweze tukamzike mjukuu wangu siku ya Jumatatu.
Tulikuwa tunaishi na marehemu Pasua. Katika harakati kule marehemu alipokuwa anaishi, japo yeye alikuwa anaishi nyumbani, mimi nilikuwa naishi, tunaishi nyumba ya kupanga juu, yeye alikuwa anaishi nyumbani ambapo kwa babu yetu. Kule baada ya kukaa ikapita kama wiki mbili, kuna bibi yangu akatuma ujumbe kule juu kwa mama yangu. Fulani, mbona fulani kuna wiki ya pili hatujamuona nyumbani? Akamwambia ngoja nitampigia mama yake simu nimuulize. Nikamwambia hata hivyo alikuja siku fulani hapa, hakukaa sana, alikaa tu kidogo akaondoka. Akaaga anarudi kulala. Akasema sawa. Ndipo mpigia mama yake simu na kumpa taarifa. Katika kumpa zile taarifa, katika fununu nikasikia oh, kuna kijana amepigwa kweli sehemu fulani, lakini katika harakati za kupelekwa hospitali, akapelekwa polisi, kufikishwa polisi kupelekwa hospitali amekufa. Katika ile fununu kabidi umpie mama yake, nikamwambia kwa sababu tuna picha ndani, anyway kesho inaambiwa tarehe 16 twende polisi, twende na picha, tutapata majibu kule polisi. Katika ile fuatilia tukaja kule polisi, mimi mama yake na babangu mdogo. Tulipofika pale tukaonyesha picha, tukatoa maelezo jinsi ilivyokuwa. Basi katika upelelezi ile fuatilia hivyo hivyo, akawa anatuambia nendeni, ngoja tuendelea kuangalia nini kinachoendelea. Ndio siku ya siku tukaelezwa kwamba mbona huyu kijana kuna mtu alishakuja akasema kuwa ni mtoto wake. Tukamuuliza kwani huyo mtu yuko wapi? Akasema hayuko mbali, yuko hapo Kibosho. Basi kwa sababu walikupo na wao walimpeleka ule mwili huko mpaka huko Kibosho, wakabidi wamtafute nani huyu mzee. Ule mzee kuitwa, akaja naye akaambiwa njoo na picha ya mtoto huyo mlodai ni wa kwenu, mkamzika. Basi yule baba watu alikuja, akakuja, wabidi polisi wamfuate waje naye. Akaja na picha ya mtoto mdogo ambaye sio kijana. Tukamwambia, akauliza mbona hii picha haioani na hii akiwa mkubwa? Akasema sisi hatuna picha ya nini ya ukubwa huyo kijana.
Polisi wanasema majibu yaliyotoka ni kwa ajili, wanasema mtoto na ule bwana tu. Inabidi tuendelee kutafuta sasa, utakaa tu kimya hivyo. Lakini uhakika ninajua yule mtoto ni wa kwangu, uhakika kabisa. Watu wote ambao wanamfahamu watashindwa kumjua, utashindwa kumjua mtoto wako, na mama yake mzazi atashindwa kumjua mtoto wake.
Lakini uhakika wao walituzunguka namna fulani hivi. Kwa sababu mimi sijawahi kusimama mahakamani, lakini wamesema wameshasimama mahakamani na mimi mpaka wakapanga utaratibu kuja kufukua mwili wa marehemu, na sijawahi kusimama mahakamani. Ndio mambo kama sasa jinsi walivyofanya, hata walivyofukua mwili, tulivyokuja hapa, kesho yake tunavyokuja hapa, yule binti hakupimwa vipimo. Yaani walifanya mpango fulani hivi ambao jinsi mlivyoona, walifanya mpango fulani wakasema, jamani, kwa kuwa daktari hayupo, tokeni mkanywe chai kidogo hapo. Tumetoka getini tu hivi. Leo tumetoka getini, yule binti akarudi. Alirudi muda huo huo na sisi tukaitwa. Tumerudi kwa eti mmoja ameshapimwa, alafu ndo huyu mama huyo mama mwingine ameshapimwa wakati hajapimwa. Mimi siamini kwa sababu ametafutwa sana. Sana, ametafutwa sana. Kuna ndugu zake wako kama watatu huku mjini, nao wanazunguka. Kuanzia sehemu ambayo alikuwa analala, kwa kazi alikuwa anafanya kwa dada yake, mpaka sasa hivi haonekana. Akaje nyumbani, akae tu mjini muda mrefu bila kufika nyumbani.
Kwa alikuwa anakuja nyumbani mara kwa mara.
Hawezi maliza hata wiki mbili. Lakini mimi ninavyojua, kwa vyovyote, kwa mzunguko ambao nimezunguka hapa mjini, yule mtoto asinge hayupo duniani kwa uhakika kabisa.